Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Ebana, mambo ni aje? Mambo ni vipi mdau wangu Hot Chamber? Hope uko poa kabisa, nami niko good, nazidi kukushukuru kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni wakati mwingine tena, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao yetu ya kijamii. Lakini pia hata yale yanayotokea kwenye nchi yetu, I mean current issue, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au umeyasikia tu juu juu, basi kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani ya nchi na hata nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na Mama Diamond bana. Unajua huyu mtu siku hizi amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mambo yake ambayo anayafanya yanayompatia kiki everyday, anampatia umaarufu kila kukicha. Huyu mama bana anafahamika kwa jina la Bi Sandra, ni mama yake mzazi kabisa Diamond Platnumz. Na tunafahamu kwamba walishatengana na mume wake yule aliyekuwa mume wake, mzee Abdullah. Ndio maana mpaka sasa hivi mzee anapata shida sana katika kutafuta pesa za matibabu na vitu kama hivyo. Lakini bana, huyu mama baada ya kutengana na kukaa single kwa muda mrefu, sielewi sasa hapo kati alikuwa na nani, lakini alivyoanza kuvuma vuma, Diamond alivyoanza kumweka karibu na mitandao huyu mama yake, mnamo 2017 huyu mama bana aliolewa tena, yani aliolewa na baba fulani hivi, ambapo walipoolewa kipindi kile skendo nyingi sana zilivuma. Aliolewa na baba fulani hivi aitwaye Shamte Maisala au kwa jina la Roli. Roli hilo ni jina maarufu sana alilofahamika naye huyu mtu. Na kipindi kile wanafunga ndoa, maneno mengi sana yaliibuka kwa kusema kwamba huyu ni kibenteni na vitu kama hivyo. Ngoja kwanza nikusogezee story jinsi ilivyo, alafu baadaye nitakwambia haya mambo jinsi yalivyokuwa kipindi wanaoana, ni maneno gani ambayo yalisemwa. Lakini issue ni kwamba bana, kwenye Insta story ya Mama Diamond Platnumz ameposti picha wakiwa swimming na huyo mzee baba, huyu mzee Shamte. Unajua huyu mzee Roli ambaye ni mume wa huyu Bi Sandra, ambaye ni mume wa Mama Diamond Platnumz, ambaye ni baba wa kambo wa Diamond Platnumz right now. Unajua, so ameposti picha nyingi nyingi sana kwenye Insta story yake, kwa kujidai kwamba anavinjari, wako swimming pool, wamevaa zile nani swimming wear, unajua wakijivinjari na vitu kama hivyo. So unavyojua kwamba dunia halina dogo, kwamba kama je wazee kama wale wanajivinjari kama vile na si vijana tunafanyaje? So maneno mengi sana yameibuka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hizo picha ambazo Mama Diamond ameziweka kwenye Insta story yake akiwa na mume wake kwenye sehemu kama hizo hapo hizo, na watu wengi sana wamecomment na vitu kama hivyo. Lakini bana, ngoja nikusomee kabisa nani, watu wengi sana wameposti na comment vitu kama hivyo. Kama huyu hapa Esma amesema kwamba aliposti hiyo picha ya mama yake na baba yake wakiwa hivyo. Kama tunavyojua Esma Platnumz na yeye ni mtoto wa Mama Dangote, yani ni dada wa Diamond Platnumz. So naye kwenye Instagram ameandika kwamba ninayejuta ni mimi na penzi sare, nakuja kuwafanyia fujo na nakuja kuwafanyia fujo cha wivu, yani kifujo fulani hivi cha wivu. Then nikaona pale Mama Dangote akacomment akamwambia Esma Platnumz, mwambie Nasibu kichwa akirudi safari na wewe akuletee kama sisi, unajua. So labda hizo swimwear labda ameletewa na mtoto wake Diamond kutokana na caption kama hiyo kwamba mwambie Nasibu akirudi safari na wewe akuletee kama even, unajua. So mambo ndivyo yalivyo. Lakini kwa upande wake Jema Odako akasema dunia simama nishuke, watu wazima ovyo, Diamond kawaachia madale baba na mama wale raha. Unaona? Uhu. So issue ndo zipo hivyo kwamba kwa kutokana na hii post, ina maana hapa bana hawa wako Madale, na kama inavyosemekana kwamba Madale ni kwenye nyumba ya Diamond Platnumz. Sasa hawa wawili wameendaje kwenye nyumba ya Diamond na vitu kama hivyo? So hatujui kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna mmoja anasema Kibenteni kinafaidi Mama Dangote, aha, mumfikirie na mzee Abdul jamani. Na hii post jamani, hata mimi mwenyewe imenigusa. Unajua Mama Dangote bana hafikirii kuhusiana na ile issue ya mzee Abdul. Mzee Abdul kama alivyokuambia hapo awali kwamba alikuwa ni Ni mume wake huko awali, sasa sijui alioana au vipi, lakini ndiye baba wa Diamond Platnumz, unajua. Na mzee yule sasa hivi yuko kwenye struggling za ajabu sana, anahangaika kutafuta pesa za matibabu kwa ajili ya vitu kama hivyo. Alafu sasa huyo mke alizaa naye, mtu ambaye alizaa naye kipindi hicho cha nyuma, japokuwa kulikuwa na mikorozano na mivurugano, ndio huyo anajivinjari na mtu mwingine sasa hivi. Just imagine mtu anatafuta pesa kwa ajili ya matibabu, lakini huku mtu unakuwa unatumia pesa kama hivyo. Kwa nini usisaidie wahitaji? Kwa nini usisaidie? Unajua, so issue hiyo watu wengi sana inawakera, na hii post watu wengi sana imewakera kutokana na ile skendo ya nyuma kwamba kama unakumbuka kuna kipindi nilikuletea story ya mchungaji Mwashimo, kwamba kusema kwamba alionyeshwa kwamba huyu mama anapiga matunguli kwa Diamond ili amsahau mtoto wake, lakini hiyo bana ikavuma huko juzi kati, ikakusogezea story kwamba huyu mama alijibu na kumshushia matusi ya maana, yani huyo mchungaji Mwashimo, unajua kutokana na mambo kama kumuita mwenzie mchawi, kumwambia vitu kama hivyo. So mzee Mwashimo alipata na kichambo chake, unajua. Sasa leo hii bana Bi Sandra akaamua kuposti picha kama hiyo akionyesha kwamba pesa anazo na kila kitu anacho na anaishi kwa maisha yake anavyojua yeye. Huyo mzee Abdul atajua mwenyewe kuna magonjwa yake. So mambo ndio hivyo kwenye mitandao ya kijamii jamani. Na kumbuke kuwa hawa watu walifunga ndoa mwaka 2017. Walifunga ndoa mwaka 2017 na alithibitisha kwamba yaani ilithibitishwa kabisa kwamba aliolewa. Na watu wengi walikuwa wakisema kwamba huyu mtu ni kijana mdogo sana kwa mama huyo, lakini mwanaume huyo aliamua kujibu tuhuma hizo. Kipindi hiko aliamua kujibu tuhuma hizo ambazo amekuwa akihesabiwa, yani akibebeshwa kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba huyu anajulikana kwa jina la Larry ambaye Mama Diamond alionekana naye katika baadhi ya picha wakiwa pamoja katika ndege ambayo alikuwa kipindi kile walikuwa hadi wakisafiri na honeymoon yao ilikuwa kwa South Africa. So walivyokuwa kwenye honeymoon South Africa, walivyokuwa kwenye ndege kuelekea kwa South Africa, maneno yakavuma kwamba ameolewa na kibente, ameolewa na mtu mdogo, lakini baba bana alijibu, unajua baada ya muda kidogo mzee alijibu, alishawahi kuwajibu kwamba huyo bana hana udogo wowote, hivyo wawaache tu kama walivyo, kama wamependana. Ingawa katika mitandao watu wamekuwa wakisema kuwa ni pesa ndo zimemfanya mwanamume huyo ajiingize kwenye mahusiano na mama yake Diamond. So Diamond alimposti, aliweka picha ya mke wake huyo huku akiandika ujumbe uliokuwa ukisomeka kwamba yani kwamba ana umri mdogo, umri kwake sio shida, wanachojali wao ni kuwa wanapendana na hivyo hivyo inatosha, kwa kuandika kwamba ndiyo sio umri, ni makubaliano baina ya watu wawili na Allah hutia mkono wake. Mimi sio wa kwanza, alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah atujalie kwenye maisha yetu mapya. Mama Dangote honeymoon South Africa. Hiyo ni issue ya nyuma kidogo, ambapo walivyoana tu kwenda honeymoon South Africa. Unajua honeymoon, unajua maana honeymoon bana, afu wazee hawa walienda honeymoon nasemekana tena sio hapa bali South Africa. Just imagine, unajua kweli mapenzi yana nguvu. So issue ndo hivyo yani, akaandika hivyo kusema kwamba umri sio shida, ni makubaliano tu baina ya watu wawili na Allah hutia mkono wake. Na ikasemekana kuna kipindi kwamba huyo Shamte Maisala ambaye ni mume wa huyo ambaye ni baba wa kambo wa msanii Diamond Platnumz, kuna kipindi tuhuma zilikuwa zinasikika kwamba huyu mzee bana anaishi kwenye nyumba ya mbona anaishi Madale sijui nini. Kwa mzee huyu alifungukia katika kujibu tuhuma kama hizo kwa kusema kwamba anashangazwa na maneno hayo, kwani ana kwake lakini anaishi Madale kwa kuwa kote ni nyumbani kwake. Unajua Madale ni kwa mtoto wake na anaweza akaishi. Amesema kikubwa anachokitaka kutoka kwa mkewe ni heshima ya mume na anaipata, hivyo suala la kuishi kwake sio issue. Aishi kwake, aishi Madale, aishi wapi, au ni mke na mume, waacheni jamani, unajua. So vitu mambo mengine hamtaki kuingilia kabisa. So issue ndio ipo hivyo kwa mitandao ya kijamii sasa hivi. Swala linalo trend ni huyo mama bana kwenda swimming na swimming wear na huyo mume wake Shamte Maisala au Rore au baba wa kambo wa Diamond Platnumz au baba Dangote. Unajua mambo ni mazito ese, mambo ni mengi sana. Kwa issue ndio iko hivyo jamani. Je, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii habari? Una kitu gani cha kumshauri mama Dangote? Una kitu gani cha kuishauri hii couple? Maana hii ni couple in town. Na hii ni new couple, unajua ni couple kubwa sana, unajua. So iko hivyo bana. Couple ndio hiyo leo ilienda swimming, lakini ikumbuke kuwa hao wanatumia pesa, lakini mzee Abdul kule ambaye ni mume wake, ex wake tuseme, Mama Diamond anapata shida mno, anahitaji pesa za matibabu. Je, una kipi cha kumwambia Mama Dangote? Ni sawa jivinjari na je amkumbuke yule baba kule au ni vipi? Je, mtazamo wako Wewe ni nini kwa hii story? Basi nakuachia uhuru hapo kucomment chochote unachojisikia kucomment, lakini vile vile na kudondosha like yako, na kama hujasubscribe basi fanya hivyo sasa ili uweze kupata update zetu kila wakati. Mary Joseph, nice time.